Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Kenani Kiongozi amemkabidhi fedha mwananchi Bi Aisha ambaye alitapeliwa na vijana wawili toka mwezi wa pili mwaka 2019 kiasi cha shilingi milioni 4 na 10,000. Mwananchi huyo alifika ofisi ya mkuu wa wilaya na kueleza malalamiko yake kwa serikali, ndipo hatua zilipoanza kuchukuliwa kwa kushirikiana na wanasheria wa ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na jeshi la polisi wilayani Arusha. Watuhumiwa walikiri kumlaghai mwananchi huyo na kukubali kulipa fedha hizo na kukiri kwa maandishi kuwa hawatorudia tena na wataenda kufanya shughuli halali na kuwa raia wema. Mkuu wa wilaya amesema Arusha sio mahali salama kwa matapeli, kwani watashughulikiwa bila huruma. Amesisitiza wananchi kuwa wazalendo na kuitumikia nchi yao na kuacha vitendo vya utapeli. Amesema wananchi wazidi kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo.
Naitwa Kenan Laban Kiongozi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Leo tulikuwa tunatatua mgogoro wa mwananchi mmoja ambaye alilalamika kwamba ametapeliwa fedha zake kiasi cha milioni 4 na vijana wawili ambao wanatoka kwenye kampuni, sijui ni taasisi inaitwa QNet. Na binti huyu alidhulumiwa toka mwezi wa 4 mwaka 2019. Amekuwa akidai fedha zake, lakini aliambiwa hatulipwa, na wakawa wanamsumbua, wanamzungusha na muda mwingine mpaka kumtishia. Jambo ambalo lilipotufikia ofisini sisi kama viongozi wa serikali tuliona tuna wajibu wa kuwasaidia wananchi wetu, tuna wajibu wa kulinda haki zao, kwa sababu utapeli katika jiji la Arusha hatuhitaji. Tunachohitaji watu wafanye kazi halali. Kwa hiyo leo hii tumemkabidhi dada milioni 4 ambazo alikuwa anawadai milioni 4 na shilingi 10,000 ambao vijana walichukua kwa njia ya utapeli na wakaenda kufanyia shughuli mbalimbali. Kwanza tuliwakamata tukishirikiana na jeshi la polisi, lakini baada ya pale tulishirikiana na wanasheria ambao wapo katika ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha wanasimamia haki iweze kupatikana kwa yule dada, na yule dada leo hii tumemkabidhi fedha hizo. Na mimi nitoe rai kwa wananchi wa jiji la Arusha kwamba wafanye kazi halali. Vijana wana nguvu, waende kufanya kazi ya kutumikia nchi hii, tujenge uzalendo, kwa sababu kama leo nakwenda kumtapeli mtu, kesho watatapeliwa wazee wetu, watatapeliwa mama zetu, na tutafuga taifa la vijana wezi, wanyang'anyi na matapeli. Kwa tutasimamia sheria kuhakikisha wananchi wanapata haki zao, na niseme hatuwezi kumvumilia mtu yoyote ambaye atadiriki kufanya utapeli ndani ya jiji la Arusha. Lakini jambo la pili, wamejikomit kwa maandishi kwamba vitendo alivyovifanya ni vitendo ambavyo vinakiuka sheria za nchi yetu, na watakwenda kuwa raia wema na wataenda kuitumikia nchi yetu katika uadilifu.
Kwa jina naitwa Hussein Dudu, ni mkazi wa Daraja Mbili, mkazi wa Daraja Mbili, mtaa wa Jamhuri hapa Arusha. Natoa tu rai kwamba tabia za utapeli tapeli si tabia nzuri. Watu wafanye shughuli ambazo ni za halali, na mbaya zaidi sasa walitapeli tena ndani ya familia, na yule binti akaona bora akatafuta haki yake huku kwa mkuu wa wilaya, na sisi tukaona ni vyema apate haki yake. Si vizuri mtu akatapeliwa pesa yake ambayo amejipangia kwa ajili ya shughuli zake. Sasa mimi nashukuru tu serikali yetu imejipanga vizuri kufuatilia haki za watu, si hawa tu na wengine ambao wanatapeliwa waweze kupata hizo haki ambazo watu wanazitumia au wanatumia njia sio halali.
Mimi naitwa Saif Jige, ni mwanahabari, lakini pia katika tukio hili mimi ni mwanafamilia. Nimshukuru kwanza mkuu wa wilaya ya Arusha, kijana ambaye ameonyesha namna ambavyo amelishughulikia hili swala, lakini napenda kusema tu kwamba kwa upande wa wale ambao wamepatikana na jambo hili linaloonekana utapeli ama hivi vitu ambavyo vinaendeshwa kiujanja ujanja, kwa kweli vijana waangalie sana mambo haya, na wengi wanaoingia huko ni vijana na hasa wakina mama na vijana. Lakini kuna upande mmoja napenda niwaambie Watanzania wenzangu, hawa pia wanaoingiza pesa zao huko lazima wao wanatafakari. Usichukue noti tu nyumbani unazipeleka kwenye sehemu ambayo huielewi. Lakini pia Kuwa na pesa ambazo hazina shughuli zinaweza zikachangia pia mambo kama haya, kwamba unaona sasa nikiweka pale nitapata pesa, lakini ujanja ujanja bwana kwenye nchi hii hatuutaki bwana. Na mimi kama mwanahabari nasisitiza kwa nguvu kubwa, mkuu wa wilaya amefanya kazi nzuri, mkuu wetu wa mkoa anafanya kazi kubwa, na sisi wanahabari na mimi nikiwa kama mwanafamilia, lakini mwanahabari kama taaluma yangu, nasema kwamba mambo haya hayafai na tunamuunga mkono mkuu wa wilaya na tunasema tuko pamoja naye.
Hizi ni taarifa na update kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV.